Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atamu taslim wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, wote mliokusanyika hapa kwa ajili ya kupata miski ya roho, na mnafahamu miski ni uturi, na uturi huipaki mpaka kwanza usafishe mwili. Kwa hiyo aliyechagua jina hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie tawfiq, ampe baraka, kwa sababu ni ilhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwafikisha mja wake kufika katika neno kama hili au anwani kama hili. Ndugu zangu, nitoe shukurani kwa serikali ya Tanzania. Tanzania ambayo imejaa amani na utulivu. Tukakutana leo, tukapata chakula cha mchana kwa pamoja, tumekaa na viongozi wetu, tumekaa na wageni wetu. Hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nitoe shukrani kwa The Islamic Foundation chini ya ukurugenzi wake mahiri mzee wetu Sheikh Arif Nahdi, Allah ajalie katika mizani hasanati yako. Na sisi wote ambao tumeacha mambo yetu tumekuja hapa, kila hatua daraja inapanda na kila hatua mguu wa kushoto madhambi hufutwa. Tuseme amin. Ndugu zangu wote mna shauku ya kusikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni msingi wa amani. Ewe ndugu yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumwa isipokuwa kwa ajili ya rahma na amani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kulingania watu na kuja na Qur'ani, kuja na ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala ni msingi wa amani, ni rahma. Ndugu zangu, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja kwa ajili ya makusudio. Sheria ya Kiislamu ndani yake kuna kitu inaitwa fiqhul maqasid, kuna ndani yake fiqhul muwazanat, fiqhul maalat. Hizi zote hakuna ruhusa mtu yoyote kufika rutba ya ijtihad au kutoa fatwa mpaka awe na ilmu ya mambo haya. Elimu ni upande mwingine, hekima na makusudio ni upande mwingine. Makusudio matano ambayo Uislamu na sheria ya Mwenyezi Mungu imekuja kuhakikisha. Namba moja, hifdhu din, kuhifadhi dini. Dini ni mstari wa kwanza, ni msingi wa kwanza. Sala imeamrishwa watu wajazane msikitini ili dini iwe na nguvu. Kisha baada yake hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi na roho na damu za wanadamu. Na ndio leo maudhui yetu hapo, kuhifadhi nafsi, damu au hizi miili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa amana na tutakuja kuulizwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye suratu Safat, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika wote ni wenye kuulizwa. Kila neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa juu yake. Ndugu zangu, kwa nini tunasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni msingi wa amani? Kwa sababu Uislamu umekuja kwa ajili ya amani. Ukikutana na ndugu yako njiani unasema nini? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu nini? Amani ya Mola iwe juu yenu. Amani ya kwanza. Si hivyo tu, kwenye Suratul An'am Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalingania waja wake kuja katika kutunza amani na kutunza nafsi na kutunza damu na kuhifadhi mali ya watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah anawaiteni kwenye Darus Salam, si jiji la gharama. Darus Salam ya mwisho, akhera, makazi ya amani, peponi. Duniani ni amani, peponi amani. Amani ni msingi, amani ni nyumba, amani ni kwanza. Kisha Pia Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa ya watu wakiingia peponi wanaingiaje. Suratul Hijr, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala wako kwenye mabustani na pepo na kwenye starehe isiyokuwa na mwisho. Kisha udkhuluha bisalamin aminin, ingieni peponi kwa amani na salama. Kisha Allah ametaja sababu ya amani kuvunjika, na kwa watu wa balagha wanasema dalalatul ishara, ameashiria wameingia peponi, amani, utulivu. Kwa nini? Wanaza'na ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. Wataingia peponi. Kwa nini amani imejaa peponi? Kwa sababu uchafu wa moyo, ghil, chuki, hasad, hiqd itaondolewa na kusafishwa. Tena Allah anasema wamekaa kwenye makochi, wamekaa wanaangaliana, ala sururin, katika vitanda, mutaqabilin. Hii ni thamara ya amani. Ndugu zangu, Allah akishusha adhabu, iqab, kwenye suratu An-Nahl Allah anasema وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumewaadhibu kwa adhabu. Adhabu gani? Walikuwa wakikaa raha mustarehe, mutmainna, tena yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki yao hawaifati wao, inakuja kwao riziki. Kisha wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shibe ikawa ni nyingi, mwanadamu anajisahau. Kisha ikatokea nini? Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawavisha vazi gani? Vazi ya hofu, vazi ya njaa. Kwa hiyo amani ni neema, kutoweka kwa amani ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu msingi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuendi baada ya mstari wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii yote inaonesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuzingatia na kueneza amani. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 13 yuko Makka, hajafundisha watu kushika silaha. Si yuko kwenye haki, si mtume wa haki, si ana haki, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miaka 13 anafundishwa na Mwenyezi Mungu, na yeye Mtume Muhammad anawafundisha masahaba zake, kwanza akili, kisha imani ikae moyoni, kwa sababu lugha ya hiwar, lugha ya silm, lugha ya maelewano, mijadala mwanzo kabla ya kubeba silaha na kufanya fujo. Mtume alikuwa hana uwezo wa kusema haya tokeni, sisi tuko kwenye haki. Alikuwa na uwezo huo, lakini aliona kwamba ni amani, amani kwanza. Miaka 13 Mtume anahamia Madina sallallahu alayhi wasallam. Mtume anahamia Madina, kitu cha kwanza anaingia aqd ambayo inaitwa wathiqatul Madina au sahifatul Madina. Kwenye hiyo mkataba, kwenye huu mkataba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia ahadi pamoja na Mayahud ambao ni Bani Quraidha na Bani Qainuqa, na anaingia mkataba na washirikina kulinda amani, mjadala wa kalamu na kukaa chini kabla ya kutumia nguvu na kufanya mageuzi. Hii ni Uislamu. Uislamu umekamilika. Uislamu ni dini iliyokuja na nidhamu. Uislamu hakuna mgogoro ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Hajjatul Wadaa mwaka wa 10, Mtume anaingia anafanya haji, haji ya mwisho, akasimama Arafa, ikaitwa khutbatul wadaa.
Ni hotuba ya kuaga. Mtume aliporudi Madina haikuchukua muda mrefu akafariki. Ilikuwa ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume kiumbe bora mwenye elimu kushinda watu wote, tena iko katika hali ya kutoa wasia, na marehemu akitoa wasia anakuwa mara nyingi hakuna maslahi mengine isipokuwa maslahi iliyokuwa bora kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi amesimama akasema, ya ayuhan nas inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum kayawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Enyi watu, hakika damu zenu ni haramu, mali yenu ni haramu, heshima yenu ni haramu. Hakuna mtu mwenye ruhusa ya kupitiliza na kuvunja haki ya Muislamu mwenzie, ima kwa kumwaga damu yake au kwa kumtukana au kwa kuiba mali yake. Tena Mtume akafananisha kama ilivyokuwa ahadi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoa mfano kwa vitu vilivyokuwa vya karibu. Akasema mfano wa mji wenu huu Makka, ndugu zangu, ni kuna boda inaitwa haram au al-haram. Pale ni haramu kumwaga damu, haramu kumwinda mnyama, haramu kukata mti, haramu kuokota luqata. Kitu kianguka leo hapo, ukipata bahati nasibu ukaokota mali ya mtu hapa chini, sheria inakupa siku 3 kutangaza mbele ya watu, kisha mwaka mzima huna ruhusa ya kuitumia mpaka mpate mwenyewe. Baada ya mwaka wewe ni ruhusa. Lakini Makka ni haramu, shekhe, ukiona achana nayo mpaka kiyama itakaposimama. Kwa hiyo Mtume anawaelekeza kama ilivyokuwa ni haramu, mnajishikilia kufanya madhambi kwenye hududi hii, mnajishikilia kuto kuwinda wanyama katika hududi hii, kama mnavyojishikilia kuto kukata miti katika boda hii, hivyo hivyo damu za Waislamu wenzenu ni haram, damu ya waumini ni haram, damu ya wanadamu wenzenu kumwaga pasipo kuwa na haki ni haram. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, yoyote atakayekuwa sababu ya kumwaga damu, ima kwa mubashara, kwa kuielekea akamchoma au akamuua kwa mkono, au kwa kusababisha, kwa sababu kuna tahridh, kutia watu msukosuko, kuwajaza watu chuki, akaenda akafanya jambo na kisha kuelekea kufariki, hii damu anaibeba yule ambaye amesababisha. Tena Allah anasema nini? Fajazauhu jahannam, jahannam malipo yake, khalidan fiha, atakaa humo milele. Kisha waghadhiba Allahu alayhi, chuki Allah iko juu yake, walaana, na laana juu yake, waadda lahu adhaban alima, na atamwandalia adhabu iliyokuwa kali. Ndugu zangu, damu ya mwanadamu ikimwagika pasipokuwa na haki, haki ndugu zangu, mnasikia sana sasa hivi haki haki. Mtume akatufundisha amani ya kwanza, misingi miwili yenye kubeba amani ni haki pamoja na hekima. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Lakini hii hekima wanaificha kwa sababu inawarudia wao. Hekima na haki ndiyo yenye kubeba amani, na amani ndiyo kila kitu. Hekima ndugu zangu ni kuweka sehemu mahala pake. Mtume ametufundisha, amesema itakuja zama baada yangu mimi, watakuja viongozi baada yangu mimi. Wanafanya nini? Kama alivyosema Sheikh wangu, watakuwa ni wenye kumwaga damu ya watu, kuwadhulumu watu. Masahaba akauliza tufanye nini? Mtume akawaambia isma wa ati' wa in jalada dhahrak wa akhadha malak, sikiliza, utii, hata kama amechapa mgongo wako na hata kama amechukua mali yako, kwa sababu maslahi ya kiongozi. Uislamu haimtukuzi mtu, lakini kwenye jambo la uongozi Mtume alikuwa akisema shime shime taratibu kwa viongozi wenu. Kiongozi ni mwanadamu, hakuna mtu ambaye hakosei, Lakini Mtume amejenga misingi maalum, si misingi ya fujo. Kiongozi ni mtu mwenye heshima yake. Mtume alikuwa akiwaambia kabila, qumu lisayidikum, kiongozi wao ameingia, anawaambia nini? Simameni. Lakini kwenye hadithi nyingine anasema yoyote ambaye atafurahia mtu kusimama kwa kumtukuza, basi andae makazi yake motoni. Mbona hapa kiongozi kaingia anasema simameni, wekeni heshima? Kwa sababu kiongozi ni dereva wa basi. Nyuma kuna wajawazito, kina mama, watoto, wote ambao hali yao ni dhaifu wako nyuma. Kama unaona kuna jambo lisilokuwa sawa, utaenda na wewe utashika msikanio utauvuta, bali utamwelekeza kwa hikma na kwa njia iliyokuwa sawa. Mwanao aliyekuwa nyumbani kwako hawezi kuridhia, atakubali kwa shingo upande, lakini hawezi kuridhia kumsahihisha kwa matusi na kumkemea. Vipi kiongozi? Vipi mtu ambaye nyuma yake kuna watu milioni 72? Wallahi hatutukuzi wala hatumpi isma mtu, lakini Uislamu unaona mbali. Wanasema wanazuoni, fitna ikija kabla haijafika wanazuoni washaiona na washaijua. Ikishafika, ikatokea, ikapita, mpaka mwokota makopo atajua. Kabla ya tarehe 29 dhoruba iliyotupata, Mwenyezi Mungu atujalie amani kama tulivyo hivi. Ndugu zangu, tulikuwa tukiweka makongamano na kusema amani, amani, amani. Wakawa wanasema kwamba wametumwa, wametumwa, wametumwa. Lakini zile siku tano zile zilikuwa ni darsa maalum, darsa iliyofika kwa kila mtu. Sasa wakati wanazuoni wanatahadharisha, wanajua matatizo yanayokuja. Kiongozi ana heshima yake. Uislamu unasema hivi, si maneno yangu, ni maneno ya Mtume, kiumbe bora, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema sikia na utii. Kwa sababu gani? Kuna maslaha pale. Ndugu zangu, uongozi si ardhi ya malumbano na kugombania, ni majukumu, ni taklufa. Yoyote ambaye yupo kwenye uongozi ana wakati mgumu, na ndio Uislamu ukasema pale kuna masala ya darul mafasid wa taqdimul masalih, mafsada. Na hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Unaangalia maslaha na mafsada iko wapi. Kutoka na kuanza kuwajaza watu haina matokeo isipokuwa watu kuasi. Kisha watu wakishaasi kuna nini? Kana kwamba makusudio sio kusuluhisha na kusahihisha, makusudio ni kutoa. Mimi naomba ndugu yangu Matano aje mara moja hapa. Wanasema wanazuoni wa hadithi ya Abdullah ibn Zaid na hadithi ya Uthman ibn Affan kwenye wudhu, walijifunza kwa Mtume si kwa maneno, walijifunza kwa matendo. Mwanadamu anajifunza haraka kwa macho kuliko masikio. Mwanao ukimkataza kitu kisha ukafanya, atakusikiliza au atafanya kama ulivyofanya? Atafanya kama ulivyofanya. Sheikh Muhammad Matano, hii kalamu hii bei yake ngapi?
Kama 100,000.
Inafika 5,000.
Mimi naona kama 100,000 hivi.
Hii peni Sheikh nimenunua dukani pale shilingi 1500.
Subhanallah.
Hii ukiniomba Sheikh nikakunyima, nitakuwa nina roho mbaya au na roho nzuri kabisa?
Roho mbaya sana.
Na unaweza ukachukua, si ndio? Haina thamani jamani, si ndio? Lakini sasa mimi nimeingia na nina nguvu, nimkuta Sheikh Matano, Sheikh nipore kwa nguvu, wewe utaridhia? Hii peni haina gharama yoyote, haina thamani yoyote, lakini amechukua kwa nguvu, utaridhia? Huwezi kuridhia kwa sababu ya heshima yako, eh? Vipi kiti ambayo nyuma yake kuna watu milioni 72? Ndugu zangu, sisi tunazungumzia jambo ambayo ni adhim. Mwenyezi Mungu anampa mtu uongozi. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Ni amri ya Mwenyezi Mungu ndio aliyepanga. Ikiwa kalamu haina thamani, mmesema hivyo, vipi uongozi ambaye nyuma kuna dhamana ya watu milioni 72 nyuma? Ndugu zangu, amani ni kitu muhimu, na amani inabebwa na hekima, haki na hikma. Amani ndiyo asas, ndiyo msingi. Hekima ndiyo manhaj ya kuiendea. Mtume anasema yoyote atakayeona kwa kiongozi wake jambo sio sawa, mvute pembeni, mwelekeze, mwambie hapa 1 2 3.
Sio kusimama na kuanza kuwasha moto wa kuasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Hajjatul Wadaa au kwenye khutbatul Wadaa anasema mali yenu na damu yenu ni haramu, haifai mtu kuchukua mali ya Muislamu pasipokuwa na haki. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mwizi kukatwa mkono, kwa sababu kuhifadhi haki ya mali ya watu. Haki ya nafsi imewekwa. Yule haki, ndugu zangu, ni kuweka sehemu yake stahiki. Mwanao akikosea utamwadhibu, utamwacha? Utamwadhibu ili ajifunze. Kumwadhibu ni haki, si haki? Ni haki, kwa sababu umeweka sehemu yake. Haki ni kuweka kitu sehemu yake. Sasa sijui kwengine wanatafsiri vipi. Haki kwenye Uislamu ni kuweka kitu sehemu yake, na haki kwenye Uislamu unasema wa idha qultum fa'dilu, na mkisema mfanye kwa haki, mkihukumu mhukumu kwa haki, na hakuna aliyekuwa juu ya haki. Sehemu ya nguvu unatumia nguvu, sehemu ya upole unatumia upole, sehemu ya kutuliza na kupamba unatumia utulivu na upambe. Na hii ndio ilikuwa manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya nguvu alikuwa akitumia nguvu, sehemu ya utulivu alikuwa akitumia utulivu, sehemu ya kuelekeza alikuwa akitumia kwa kuelekeza. Hii ni manhaji yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mwisho nihitimishe. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mulimi wa mtume wake amesema mambo mawili. Jambo la kwanza anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya. Mtume anataja mambo matatu. Yoyote, Mtume anasema atakayeamka kwenye geto lake ana amani, kwenye kibanda chake, hata kama ni barabarani, ana amani ya kwanza. Mwili wake akapata afya ya pili. Ya tatu akapata chakula cha siku yake yenye kumtosheleza. Mtume Muhammad anasema hizi tatu, amani ya kwanza, chakula na afya. Anasema hizi tatu atakayezipata, fakaannama hizat lahu dunya, dunia iko kwenye mkono wake, ana neema na utajiri huyu kwenye mkono wake. Leo tuende na ndugu zetu wajai, tuende hospitali pale, utajua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii oxygen unayopumua sasa hivi, siku kikatika unahesabiwa kwenye mtungi. Shehe, mtungi wa kwanza tayari, mtungi wa pili tayari, milioni 2 tu hapo. Mtu anayesafishwa figo kila siku, utajua neema. Na mwanadamu hajui neema mpaka neema itakapomtoka. Tulikuwa kwenye neema, si maneno yangu, ni maneno ya Mtume. Mambo matatu: umeamka kwa amani, kwa salama, una afya katika mwili, una chakula cha siku yako, basi dunia iko katika mikono yako, wewe ni tajiri. Ndugu zangu, watu wengi hawajui athari ya neema mpaka iwatoke. Ibn Khaldun kwenye kitabu chake ambacho kinasomeshwa sana kwenye mambo ya siasa, huyu Ibn Khaldun alikuwa ni mtu wa Tunis, aliishi na wanasiasa, akaishi na wafalme, akaishi na mabedui, akaishi na watu wenye hali ya chini. Amepitia experience ya maisha yote. Amesema maneno yenye athari kubwa sana. Anasema dunia ni kama tairi. Muona duara, Sheikh? Dunia ni duara. Maisha magumu, wazee wa kwanza, maisha magumu inawafanya wanakuwa ni wanaume, wanakuwa ni strong. Hawa maisha magumu kupitia ile wakati wao wa ugumu wanakuwa na nguvu na uwezo mkubwa. Kisha hawa wanapambana kufanya nini? Watoto wetu wanaokuja baada yetu waishi maisha mazuri. Kwa hiyo maisha magumu inatengeneza wanaume, wanaume wanatengeneza maisha mazuri, maisha mazuri inatengeneza udhaifu, udhaifu unatengeneza hali ngumu, maisha magumu. Kisha dunia inakwenda hivyo hivyo. Tulikuwa chini ya ukoloni, hatuna amani, hatuna uhuru. Wazee wakajishikilia, wakatengeneza nyakati nzuri kwetu. Tumeishi katika matunda, tunalala kwa amani, tuna chakula chetu kwa amani na tuna afya. Lakini leo vijana wamejisahau. Maisha magumu yamepita, yametengeneza maisha mazuri. Maisha mazuri sisi tunaishi sasa hivi, Tunajisahau sasa, tunataka turudi kule tulipotoka. Ndugu zangu, maneno hapa ni mengi, wazungumzaji ni wengi, lakini jambo la kuondoka nalo ni moja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutengeneza dola ya Kiislamu kwa silaha na kupigana, bali kwa mkataba na maelewano. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.